Katika historia, wafalme na watawala wengi walijihusisha na ndoa za wake wengi, wakikusanya idadi kubwa ya wake kama sehemu ya nyumba zao za kifalme. Ndoa hizi hazikuwa tu mahusiano ya kibinafsi, zilikuwa na majukumu muhimu katika kuimarisha miungano ya kisiasa, zikiimarisha uhusiano kati ya koo, makabila na mataifa. Katika tamaduni mbalimbali kutoka nyakati za kibiblia hadi enzi za kisasa, wafalme wenye wake wengi walionekana kama alama za nguvu, utajiri na ushawishi. Utamaduni huu wa ndoa za kifalme unapatikana katika maeneo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na falme za kale za Israel, tawala za kifalme za Afrika, bara la Hindi na kusini mashariki mwa Asia. Kila mfalme aliyeoa wake wengi alionyesha tamaa zake binafsi na hali halisi za kisasa za kijamii wakati wao, na kwa namna hiyo kuunda urithi wao kwa njia za kipekee. Makala hii imewaangazia wafalme 10 ambao walijulikana kwa idadi kubwa ya wake waliokuwa nao, ukionyesha jinsi ndoa za kifalme zilivyoathiri utawala wao na jamii zao husika. Mfalme Suleiman, mfalme wa Israel, wake 700 na masuria 300. Mfalme Suleiman, mwana wa Mfalme Daudi, alikuwa mfalme wa tatu wa Israel, akitawala wakati wa umoja wa utawala wake katika karne ya 10. Utawala wake unajulikana kama enzi ya dhahabu ya ustawi na hekima, mara nyingi ikihusishwa na hekima yake maarufu ambayo anasifiwa nayo katika Biblia. Ndoa nyingi za Sulemani zilikuwa za kisasa kwa asili, kwani ilikuwa kawaida kwa wafalme kuoa binti za watawala wa kigeni ili kupata miungano na kuhakikisha amani na mataifa jirani. Ndoa zake na wanawake kutoka Misri, Moabu, Amoni, Edomu, Sidoni na nchi nyingine za kigeni zilileta faida za kidiplomasia na changamoto za kidini, kwani wake zake wengi walifuata dini tofauti. Kulingana na Biblia, idadi kubwa ya wake wa Sulemani ilimpeleka mbali na kuabudu Mungu mmoja, jambo lililomfanya aruhusu ibada ya miungu ya kigeni katika Israel, ambayo hatimaye ilichangia kuanguka kwa ufalme wake baada ya kifo chake. Mfalme Mongkut, Rama wa 4 wa Siam, sasa Thailand, wake 82. Mfalme Mongkut mwaka 1804 hadi 1868 alikuwa mfalme wa 4 wa Siam chini ya nyumba ya Chakri na alichukuliwa kama mfalme wa kisasa aliyeliletea taifa lake elimu ya magharibi na maarifa ya kisayansi. Wakati wa utawala wake, Mongkut alikuwa na nyumba kubwa ya kifalme yenye wake na masuria 82, jambo ambalo lilikuwa la kawaida miongoni mwa familia za kifalme za Siam wakati huo. Ndoa zake zilisaidia kuimarisha nguvu ya familia za kifalme na kuhakikisha miungano ya kisiasa ndani ya Siam. Mfalme Mongkut alijulikana kimataifa kupitia hadithi ya The King and I ambayo inategemea mwingiliano wake na Anne Leonowens, mwalimu wa Kiingereza aliyeajiriwa kuwafundisha watoto wake. Mfalme Sobhuza wa pili, mfalme wa Swaziland, wake 70. Mfalme Sobhuza wa pili mwaka 1899 hadi mwaka 1982 anashikilia rekodi ya kutawala kwa muda mrefu zaidi, akiwa ametawala Swaziland, sasa Eswatini, kutoka mwaka 1921 hadi kifo chake mwaka wa 1982. Wake zake 70 walikuwa sehemu ya utamaduni wa kifalme wa ndoa za wake wengi, jambo la kawaida miongoni mwa watu wa Eswatini. Ndoa za wake wengi zilisaidia kuimarisha uhusiano wa kisiasa ndani ya jamii ya Eswatini, huku kila mke akiwakilisha koo tofauti na hivyo kudumisha amani kati ya vikundi mbalimbali. Ndoa nyingi za Sobhuza wa pili zilihakikisha kuendeleza nasaba ya Dlamini na kizazi chake kinaendelea kushikilia majukumu muhimu katika siasa za Eswatini. Maharaja Bhavinder Singh, Patiala, India, wake 365. Maharaja Bhavinder Singh mwaka 1891 hadi mwaka 1938 wa Patiala, jimbo la kifalme katika India ya Uingereza, alijulikana kwa maisha yake ya anasa ambayo yalijumuisha mkusanyiko mkubwa wa magari ya Rolls Royce, kupenda starehe na muhimu zaidi kuwa na wake 365.
Mke mmoja kwa kila siku ya mwaka. Ndoa zake zilikuwa sehemu ya desturi ya kifalme ambapo maharaja walikuwa wakioa mara kwa mara, mara nyingi ili kupata miungano ya kisiasa. Bhapinder Singh pia alikuwa mlinzi wa sanaa na michezo na alikuwa na jukumu muhimu katika kuleta maendeleo Patiala. Maisha yake yalikuwa ya kifahari hata kwa viwango vya kifalme vya Kihindi na kumfanya kuwa mmoja wa watawala maarufu zaidi wakati wake. Mfalme Ibrahim. Mfalme Ibrahim wa kwanza, dola ya Ottoman, wanawake 280. Ibrahim wa kwanza mwaka 1615 hadi mwaka 1648, anayejulikana pia kama Ibrahim Mwendawazimu. Alikuwa sultani wa Ottoman aliyeongoza kutoka mwaka 1640 hadi mwaka 1648. Anajulikana kwa tabia zake za kigeni na nyumba kubwa iliyohifadhi masuria hadi 280. Nyumba hizo zilijulikana kama Hurriam. Masultani wa Ottoman wa jadi walikuwa na Hurriam kubwa, na Hurriam ya Ibrahim ilikuwa moja ya kubwa zaidi. Ukosefu wake wa utulivu wa akili pamoja na msisitizo wake wa kuongeza ukubwa wa Hurriam ulisababisha kuanguka kwake. Utawala wa Ibrahim ulimalizika na kuondolewa kwake madarakani na kunyongwa, lakini kujihusisha kwake na Hurriam kubwa kuliacha athari kubwa katika historia ya Ottoman. Shaka Zulu, ufalme wa Zulu, Afrika Kusini. Wake zaidi ya 100. Shaka Zulu mwaka 1787 hadi mwaka 1828 alikuwa kiongozi wa kijeshi maarufu na mfalme wa ufalme wa Zulu huko kusini mwa Afrika. Alikuwa kiongozi wa kijeshi maarufu na mfalme wa ufalme wa Zulu huko kusini mwa Afrika. Kama sehemu ya mila za Zulu, Shaka alikuwa na wake zaidi ya 100, ingawa haijulikani wazi kama alizaa watoto na yeyote kati yao. Shaka anajulikana kuunganisha koo mbalimbali za Zulu na kuunda ufalme wenye nguvu kupitia vita na diplomasia. Idadi kubwa ya wake wake ilionyesha hadhi na nguvu zake katika jamii ya Zulu. Utawala wa Shaka ulibadili mwelekeo wa kisiasa wa kusini mwa Afrika katika karne ya 19. Faisal bin Turki, Sultani wa Muscat na Oman, wake 75. Faisal bin Turki mwaka 1864 hadi mwaka 1913 alikuwa sultani wa Muscat na Oman na alikuwa na wake wengi. Kwa ripoti zinasema kuwa alikuwa na takribani ndoa 75. Ndoa zake nyingi zilikuwa njia ya kuimarisha miungano ya kisiasa ndani ya rasi ya Arabia na mataifa ya kigeni. Utawala wa Faisali ulikuwa na misukosuko ya ndani na changamoto kwa mamlaka yake, na ndoa zake nyingi zilikuwa sehemu ya utamaduni wa watawala wa Kiarabu wa kuimarisha nguvu kupitia ndoa. Mfalme Abdulaziz Al Saud, Saudi Arabia, wake takribani 22. Mfalme Abdulaziz Al Saud mwaka 1876 hadi mwaka 1953 alikuwa mwanzilishi wa Saudi Arabia ya kisasa na alitawala kutoka mwaka 1932 hadi kifo chake mwaka wa 1953. Kama sehemu ya mila za Waarabu na Uislamu, alikuwa na wake wengi wakati wa maisha yake. Ingawa makadirio yanatofautiana kuhusu idadi kamili, ndoa nyingi za Abdulaziz zilikuwa za kisiasa. Zilikusudia kuunda miungano na viongozi wa koo zenye nguvu na kuhakikisha utulivu wa ufalme wake mchanga. Familia yake kubwa ilikuwa na jukumu muhimu katika utawala wa ufalme, na wengi wa wanawe walikuja kuwa wafalme wa Saudi Arabia, ikiwa pia ni pamoja na Mfalme Faisal na Mfalme Fahdi. Mswati wa tatu, Eswatini, wake 15 rasmi. Mswati wa tatu, mfalme wa sasa wa Eswatini, zamani Swaziland, ambaye jina lake ni Makhosetive, amefuata jadi ya ndoa za wake wengi katika familia ya kifalme ya Swazi. Rasmi ana wake 15.
Ingawa ripoti zinatofautiana na idadi hii inaweza kuongezeka, kwani wafalme wa Swazi huoa mke mpya kila mwaka katika tamasha la Umhlanga, yaani ngoma ya viboko. Kila mke anachukua nafasi muhimu katika utamaduni na siasa za Swazi, akiwakilisha koo tofauti na kudumisha umoja wa ufalme. Ndoa za wake wengi za Mswati ni mwendelezo wa mila za Swazi, na utawala wake umejulikana kwa mchanganyiko wa kuendeleza kisiasa na kuhifadhi mila za jadi. Mfalme Henry wa nane, mfalme wa Uingereza, wake sita. Ingawa Mfalme Henry wa nane mwaka 1491 hadi mwaka 1547 alikuwa na wake wachache ikilinganishwa na wengine katika orodha hii. Ndoa zake sita zilikuwa na athari kubwa katika historia ya Uingereza. Wake zake walikuwa Catherine wa Aragon, Anne Boleyn, Jane Seymour, Anne wa Cleves, Catherine Howard na Catherine Parr. Tamaa ya Henry ya kutengua ndoa yake ya kwanza na Catherine wa Aragon, ambayo ilikataliwa na Papa, ilisababisha matengenezo ya Kiingereza na kuanzishwa kwa kanisa la Uingereza. Ndoa zake mara nyingi zilikuwa na misukosuko, huku wake zake wawili Anne Boleyn na Catherine Howard wakinyongwa, na hamu yake isiyoisha ya kupata mrithi wa kiume iliunda sehemu kubwa ya utawala wake. Jina langu ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.